Katika kesi ya msingi ya Ali Masudi Nyomo maarufu kama Masoud Kipanya alimshtaki Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku kwa kumkashifu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba anafanya biashara haramu ya kuharibu vijana na kupitia katuni zake huwa anahongwa ili kuwadhalilisha viongozi wa serikali akiwemo rais wa nchi. Hivyo akadai fidia ya shilingi bilioni 5.5 kwa madhara ya kashfa ya kushushiwa hadhi ambayo ameijenga katika jamii kwa zaidi ya miaka ya 30. Kabla ya uamuzi huo, wakili wa Masoud Kipanya alisema iondolewe na kumpa fursa nyingine mteja wake kufungua tena, huku wakili wa Mwijaku aliomba kesi iondolewe kwa gharama kutokana na usumbufu. Mahakama imetoa amri ya kuondoa kesi bila gharama ya usumbufu, ikisema hoja ya dosari ya usajili imeibuliwa na mahakama yenyewe. Na hii ni kutokana na namna ambavyo kesi hii imekuwa ikitikisa kwa muda mrefu sana, iliweza kumgawanyisha Mwijaku na marafiki zake wa karibu ikiwemo Baba Levo, ambapo aliweza kutoka hadharani na kusema kwamba Baba Levo ni mnafiki kwa kile ambacho kinaelezwa kushadadia sana kesi hiyo. Na hiyo ilitokana na Mwijaku aliamini Baba Levo kumradhi, aliweza kukutana na Masoud Kipanya kwenye uwanja wa ndege na akaweza kuongea maneno ambayo aliweza kutafsiriwa ni kama anamsihi ama anamshawishi Masoud Kipanya kesi hiyo aikomalie ili ya kama Mwijaku imkomoe hivi. Lakini baada ya mlolongo mrefu kwa hicho ambacho imeweza kukuarifu hapo awali ni kwamba kesi hiyo imeweza kuisha. Sasa kinachofuatia baada ya hapo tutaweza kujuzana, lakini kwa sasa hivi taarifa ambayo iliyopo ni Mwijaku na Masoud Kipanya wote ni kama wamemalizana kwa namna moja ama nyingine kuhusu kesi hiyo. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana. Asante kunisikiliza pia.